Yes. Hebu twende sasa katika sehemu ya 23 ya mzigo safi babu kubwa wanaita My Dear. Nimekwambia kwamba hii inatokea pale pale Mafia Empire Studio, sambamba na sauti ya mkali mtaalamu wa paa niite DJ D, mambo yanakuwa ni babu kubwa sana. Namba zangu za simu ni 0655 772 015. Nimekwambia kwamba ukinicheki hapo WhatsApp hapo basi unapata ingoma kwa gharama nafuu sana. Kama upo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Amerika kule kote, bado hizi huduma zinakufikia. Cha kufanya, hebu weka alama ya kujumlisha 255 655 772 015, alafu ni cheki hapo WhatsApp hapo, niambie DJ, nataka bwana ile My Dear, ile My Dear Warriors. Basi kwa gharama nafuu sana kama jinsi nilivyokuambia, hii ngoma inakufikia mwanzo mwisho. Ni bonge moja la picha mzee. Ha, nafikiri we mwenyewe utafurahi. Yes. Lakini YouTube pale basi andika Mafia Empire Studio. Nimekwambia kwamba tuna channel mpya kwa ajili yako. Movie zote kalikali zote basi zinapatikana hapo Mafia Empire Studio. Unaona mambo hayo. Kwa cha kufanya basi ingia YouTube pale alafu andika Mafia Empire Studio, utakutana na hiyo channel mpya kama jinsi nilivyokuambia. Inafanana kabisa na ile channel kubwa. Ni vile vile kasoro yake ni kwamba tumeandika neno studio pale mbele, kwa maana yake inakuwa ni Mafia Empire Studio. Basi ukifika pale usisahau kusubscribe pale ili uweze kupata huduma hizi kila zinapotoka, wewe unaokuwa kwanza kama jinsi nilivyokuambia. Lakini Karakona Grey pale ni kila siku ya Jumatatu. Kwa hiyo ukifika pale basi ulizia picha safi wanaita My Dear Warrior kutoka Mafia Empire Studio kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Hebu tusonge mbele tukafahamu sasa inakuwaje mzee mzima anamuita Oshi, maana anamkataza binti kwamba usifute. Hii ina maana gani? Basi nikwambie kwamba twende sambamba kwenye sehemu ya 23 ili tukafahamu sasa inakuwaje juu ya mziki mzima wa mzee mzima wanamuita Oshi. Twende sambamba 23 hapa.
ไปในเมื่อฟ้าให้เราได้รักกันโปรดหยุดคืนวันไว้ไม่ให้หมุนไปอยากมีเธออยาก
Basi ni pale pale ambapo tumeishia. Binti anaenda kufuata hiyo ufutio hiyo. Unataka kufanya nini?
ก็จะลบทิ้งไง
Nataka nifute.
ลบทำไม
Kwa nini?
ฉันไม่น่าเขียนคำอธิษฐานพวกนี้เลย
Sipaswi kuandika kama jinsi nilivyoandika hapa. Na ndio maana mambo yote yameharibika mpaka kuwa hivi. Kwa hiyo ikiwa nitafuta hapa, basi kila kitu kitarudi kama kilivyokuwa zamani.
เป็นเหมือน ฉั
Mimi
นจะลบแล้วนะ
nataka nifute. Hebu subiri kwanza.
ทำไมอ่ะ
Kwa nini?
ขอเวลาฉันหน่อย
Hebu nipe muda. Sawa. Mzee mkubwa anataka apewe kwanza muda. Unaona mambo hayo. Basi kwanza ikabidi akae sawa. Akamfuata binti. Akamshika kwanza, alafu akamkumbatia. Da, binti anashangaa ni nini tena? Inakuwaje? Ina maana gani pia? Alafu binti akanyanyuka.
ลาก่อนนะ
Anambia kwa heri princess. Da, binti maskini analia tu. Mzee mkubwa anamwambia kwa heri. Kwa heri princess. Da. Basi binti ikabidi tuafute machozi, maana hakuna namna. Sasa unaweza ukafuta. Da.
ที่มันทำให้ฉันพบเธอคนนี้
Mzee mkubwa akashikilia sasa upanga wake.
Unaona mambo haya, ili aweze kufika salama binti Salimini nyumbani. Akafumba macho yake, binti naye akaamua sasa kufuta yale ambayo ameandika. Binti ameona kwamba hayo aliyoandika yote ndio amekuja kutokea, kwa labda akifuta haya mambo yaliyotokea yote yanaweza kurudi kama jinsi ilivyokuwa zamani. Unaona mambo hayo. Basi binti akafuta pale yale yote ambayo aliandika.
เธอไปจากชีวิตฉันเลยอยาก
Baada ya kufuta, binti akafumba macho ili asione kabisa. Ghafla ikatokea kitu kama mwanga namna hii. Unaona mambo hayo? Wakati mzee mzima amefumba macho yake na binti naye amefumba macho yake pia, ikatokea kitu kama mwanga mkali namna hii. Unaona mambo hayo? Binti hataki kuona. Aise, mzee mkubwa anaondoka huyo.
อย่างนี้ชั่วกาลนาน
Lakini hatimaye ile hali ikakata pale. Binti anakuja kufumba macho namna hii, anamkuta bado mzee mkubwa yupo. Mzee mkubwa naye anajishika shika namna hii, mbona kama bado nipo hapa hapa? Binti akaona hii vipi tena hii? Inakuwaje? Basi kwanza akafunika kitabu, labda akifunika mzee mkubwa ndo ataondoka. Basi poa poa.
ถ้าเกิดว่าเราลบอดีตไม่ได้
Anasema ikiwa hatuwezi kufuta yale yaliyopita, basi tunaweza kuandika mambo mengine kwa siku zijazo.
เราไปเขียนอัน ฉันน่าจะเขียนให้
Basi nami nitafanya hivyo kwako. Lakini tena nageuka, Hemsamboi huyo hapa huyo. Da.
ฉันจะเขียนให้ ตัว
Sasa basi mimi nitatuma tena ili muweze kurudi kule ambapo mlikotoka.
กลับไปโลก
เดี๋ยว
Anasema hebu subiri kwanza. Subiri.
ลาก่อนนะ
Kwaheri princess. Okay.
ลาก่อน กิ๊
Kwaheri Hoshi. Da. Basi binti amesema kwamba anatumia njia mbadala, labda kuandika habari za siku zijazo.
ให้ การ์ตูน
Basi akaandika pale kwenye kitabu kwamba mimi naomba tu kwamba warudi kwenye ulimwengu wao.
การ์ตูน
Unaona mambo hayo? Tayari hiyo. Mzee mkubwa akashikilia tena upanga wake, alafu akafumba macho namna hii. Binti naye akafumba macho kwamba asione nini ambacho kinaenda kutokea. Jaribu kumshika namna hii. Vipi umeondoka? Anamkuta mzee wa kazi bado yupo.
ยัง
Anasema hapana bwana, bado niko. Nipo hapa hapa. Da! Binti akaona Mungu wangu, sasa inakuwaje tena? Basi binti akaenda akaandaa tena keki.
เราต้องย้อนกลับไปทำ ให้เหมือน
Anasema lazima basi tufanye kama vile nilivyofanya mara kwanza. Hebu sikiliza.
นั้นเนี่ยนะ อธิษฐาน
Siku hiyo niliandika mambo yote ambayo mimi nitakuwa nayataka na niliwasha na mishumaa pia, alafu wewe baada yake ukaja kuonekana.
มา
Kwa leo nahitaji pia kuwasha mshumaa tena, alafu niandike kwamba urudi kule.
ว่าการ์ตูน กับ
Basi binti akaandaa keki na kila kitu pale, alafu akaandika tena kwenye kile kitabu. Unaona mambo hayo? Kachukua mshumaa pale. Mzee mkubwa yeye anashangaa tu. Akawasha mshumaa kwa mara nyingine. Unaona mambo hayo? Siku ile ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa.
You
Basi na leo akawa anaimba tu.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Unaona mambo hayo?
เป่าแล้วนะ
Anasema sasa unaondoka. Bibie ikabidi azime sasa ule mshumaa. Mzee wa kazi naye akafumba macho kwa sababu ameomba kwamba siku ile alifanya hivi, kwa hiyo labda akifanya hivi huenda mzee wa kazi akaondoka. Basi akafumba macho pale, bibie naye akapuliza ule mshumaa alafu akafumba macho, lakini mzee mkubwa yeye akafinyua, anafanya tu kumuibia ibia namna hii binti. Unaona mambo hayo? Anacheki tu ni moshi moshi huo. Akacheki hapa, anajikuta mbona niko vile vile. Alafu akicheki hapo mbele anakutana hiyo keki hiyo. Sasa ajuagi hii ni nini? Ikabidi kwanza aguse.
Kugusa mzee, si akabakisha urojo urojo ule. Akaanza kula mjomba. Si akagusa hapo. Kugusa namna hii ni tamuje? Binti kuja kufunga macho anakuta bado mzee baba yuko. Da, sasa hii inakuwaje? Mzee wa kazi alipoona ni tamu. Kagusa tena alafu anamuoneshea binti. Vipi hapo? Binti baadaye akaenda kufunua kile kitabu. Akamwambia sasa njoo hapa. Ukija hapa basi unapita moja kwa moja mpaka kwenye dunia yenu. Unaona mambo haya? Anasema 1, 2,
สอง สาม
3. Akafumba macho. Mzee mkubwa anakuja namna hii. Binti akaja sasa, jamaa anaondoka. Unaona mambo hayo? Ile ghafla mzee anakuja kufungua macho, jamaa yupo.
โฮชิ
Hoshi akajua binti akajua jamaa sasa tayari ameshafika kwao. Kuja kucheki namna hii, mzee baba hayupo. Anasema hatimaye nimefanikiwa.
ได้กลับมา
Nimefanikiwa. Mwisho umeenda nyumbani Hoshi.
บายนะโฮชิ บ๊ายบายนะ
Kwaheri Hoshi. Bye bye Hoshi. Sasa akajikuta analia kwa sababu mzee mkubwa tayari ameshaondoka na yeye alikuwa anaenjoy sana uwepo wake. Anasema kwaheri. Kwaheri Hoshi. Mimi niko sawa. Yuko sawa lakini analia blood full huyo. Anasema kwaheri. Binti ni muongo, anataka kumrudisha lakini kumbe sio lengo lake kumrudisha kwa sababu bado inaonekana anampenda. Anasema mimi niko sawa Hoshi. Niko sawa tu jamani, kwaheri. Lakini kumbe mzee mkubwa yuko hapo nyuma. Unaona mambo hayo? Binti analia kweli kweli, jamani Hoshi. Hoshi jamani. Hoshi kwaheri. Mzee mkubwa anamwangalia tu binti, anaambia princess. Binti ho, ni aje? Anakuja kugeuka namna hii, kumbe bado mzee mkubwa yuko hapo hapo. Alimchezea tu trick binti ili kumwangalia kwamba vipi nikiondoka binti atajisikiaje? Na alishamwambia kwamba ishara ya kutoa machozi ni ishara ya kuwakilisha hisia fulani wewe mwenyewe ndani kwa ndani. Anamwambia Hoshi, da. Hatimaye binti akamkumbatia huku analia tu maskini. Kumbe binti bwana, da, anafanya hivi ndo kwa nini tu inabidi afanye, lakini hahitaji kabisa kuwa mbali na mzee mzima wanamwita Hoshi. Unaona mambo hayo? Binti analia tu alafu amemkumbatia kisawasawa. Anasema nini? Hamna bwana. Nini sasa? Ulienda wapi?
ไปไม่ได้หรอก
Hamna bwana, mimi sikwenda popote pale. Nilikuwa tu hapa hapa. Da. Binti maskini. Chozi linamdondoka, mzee mkubwa anafanya tu kumfuta machozi namna hii. Unaona mambo hayo? Da. Basi hatimaye akamvuta binti akamkumbatia tu. Binti kidogo hapa anajisikia raha namna hii, anafarijika kweli kweli. Da. Mzee mkubwa hapa tayari sasa ana mitihani. Bibie inaonekana tayari anampenda Hoshi, lakini Hoshi naye tayari ana mpenzi wake wanamuita Luna. Mzigo wanaita My Dear Warrior. Unaona mambo hayo? Basi nikwambie kwamba hapo ndo mwisho kabisa wa episode ya 23, lakini bado tunaendelea na sehemu ya 24.
แล้ว ความ คู่ ปวด
Wewe unafikiri itakuwaje?
ปวด เพราะพวกเขา กลัว
Vipi? Binti atafanikiwa kumrudisha mzee mzima Hoshi kule alikotoka? Na inaonekana kwamba binti anaumia sana, bado anahitaji kuwa sambamba na mzee mzima wanamuita Hoshi.
มีปาฏิหา ริย์ออกมา ก็ต้อง ไปได้
Lakini vipi kuhusu naye bibia wanamuita Luna? Inakuwaje? Vipi kuhusu mzee mzima wanamuita Kylo naye?
พัง
Maana wakati wa kuishi katika hii dunia tayari unaelekea mwishoni, na ndio maana mwili wao unakuwa waziwazi namna hii.
พูดแห่ง เครื่อ งวิญญาณ เลยล่ะ กินวิญญา ณ
Da, basi hiyo ilikuwa ni sehemu ya 23.
นั้นสิ้น
Hebu tuishie hapo kwanza, alafu tuendelee na episode ya 24 ya picha yetu safi hii hapa wanaita My Dear Warrior.
ขี้
Nimekuambia hili ni bonge moja la picha mzee. Basi nikwambie kwamba endelea kuwa sambamba na Mafia Empire Studio ili uendelee kupata picha kali kama jinsi nilivyokuambia. Kujiunga ni shilingi 5,000 tu, na kila wiki ada ni shilingi 2,000. Kwa hiyo ukijiunga nasi basi unakuwa wa kwanza kupata movie zote mpya sambamba na maendelezo ambayo inatoka kila wiki, yani kila siku ya Jumatatu mapema sana.
พบเธอ
Kariakoo pale ni kila siku ya Jumatatu, basi fika pale ulizia picha safi hii hapa wanaita My Dear Warrior kutoka Mafia Empire Studio. Unaona mambo hayo? Lakini pia pale YouTube pale nimekuambia kwamba kuna akaunti mpya ambayo tumefungua kwa ajili yako. Basi andika Mafia Empire Studio. Iko kama ile kubwa unaita Mafia Empire, lakini hii tumeita Mafia Empire Studio. Basi ukifika pale ndani usisahau kusubscribe pale ili uweze kupata ngoma na miziki yote, movie zote kali kutoka Mafia Empire Studio kama jinsi nilivyokuambia. Hebu twende sawa katika sehemu ya 24 ya mzigo safi wanaita My Dear Warriors. 23 sina la ziada mjomba. 24 tunaunganisha pale pale tulipoishia, tunapiga bao. Hebu twende sawa mtu wangu. 24 inafuata.
ให้เราได้รักกั